Ni mchawi. Yaani tena sio mchawi. Yaani wewe ni mchawi Pro Max. Una rangi nyeupe lakini roho yako ni nyeusi. Toka nyumbani kwangu, sitaki kukuona. Sawa Mati, mimi nashukuru. Ila namwachia Mungu. Shetani anamwachiaga Mungu. Kwenda huko.
Umekamatwa? Na kwa nini wewe upo nje? Ah, pole sana mwanangu. Sasa kwa hiyo kunahitajika nini hapo ili nije nacho? Fresh mwanangu, poa, dakika 0 tu hapa. Wacha kama bibi ni change nguo, unajua niko mzigoni. Natokea sasa hivi.
Mimi naitwa SP Mwasota, ni polisi ambaye anashikilia jalada la kesi yako. Nipo katika kitengo cha upelelezi. Hii picha najua.
Ndio, ni picha yangu.
Ilikuwa wapi kwa mara ya mwisho?
Nimekuwa ni mtu wa mikosi, na pia nilikuwa sioni salama yangu katika mikono ya polisi.
Sikiliza wewe binti. Acha kulia. Sawa? Utakavyoeleza ukweli wako ndivyo utakavyokuwa huru. Otherwise utajiingiza kwenye matatizo.
Huyu mwanaume Chakupima ndio atakuwa anahusika na tukio hili.
Chakupima ndo jina lake kamili?
Hapana. Anaitwa Rashid Chaurembo.
Rashid Chaurembo. Una uhusiano naye gani huyo?
Sina mahusiano naye yoyote. Ni muhuni tu mtaani kwetu Mzambarauni aliyekuwa akinitaka kimapenzi.
Okay. Kuna wizi umetokea katika eneo langu la kazi. Majambazi wamevamia na kuiba kitu cha thamani kubwa sana. Lakini vijana wangu walipokwenda kwenye eneo la tukio waliokota wallet. Tulipoikagua tulikuta picha yako.
Bila shaka atakuwa ni Chakupima.
Sawa binti, nimekuelewa. Ila jeshi la polisi inabidi lifanye uchunguzi wake ili tubaini. Kama hautakuwa na hatia, basi tutakuachia huru.
Ina maana afande, nina hatia?
Simaanishi hivyo. Ila tutaendelea kushikilia ili tufanye uchunguzi wa kina. Si umeelewa?
Karibu. Karibu. Mhudumu.
Mr. Katembo. Sihitaji kinywaji cha aina yoyote. Kilichonileta kwamba tuongee kwa ufupi, tuyaweke sawa haya maswala. Hata ofisini kule hawafahamu kwamba nimeelekea wapi. Nilichowaambia kwamba naelekea kwenye mkutano. Mr. Katembo, mimi nakushangaa sana sana sana. Tokea lini Mr. Katembo ukawa mwoga?
Hebu punguza pupa. Acha mambo yafanyike kwa akili.
Akili zipi Katembo? Maadui wanakimbia na sisi lazima tuongeze spidi. Unaogopa nini? Eh? Unachokiogopa kitu gani? Umefanya matukio mangapi Katembo? Tena bila mapungufu ya aina yoyote, litakuwa hili?
Mengi sana. Ila sikuona kama nahitaji nguvu.
Kwa vile wakati wa kutumia nguvu bado haujafika.
Katembo. Wakati tayari Elvis kashamvisha pete Isabella, alafu unasema tusitumie nguvu. Tunatakiwa tutumie nguvu tuweze kulizuia hili jambo. Kama hili zoezi hamtalikamilisha, sitawalipa. Ni bora niingie mimi mwenyewe mzigoni. Hilo tu.
Hapana, sikushauri hivyo. Lazima utafanya makosa na jeshi la polisi halitakuacha.
Sasa tufanye nini? Wakati mimi sitaki kabisa Elvis aingie katika familia yangu. Nahitaji kijana tajiri mwenye mali zake, na sio Elvis maskini yule. Wa kazi gani yule?
Vipi rafiki yangu?
Robi, ni majanga juu ya majanga rafiki yangu. Messi ameshikiliwa na polisi.
Amefanya kosa gani kwani?
Picha yake ndogo passport size imeokotwa sehemu iliyotokea ujambazi.
We. Sasa picha ya Messi imefikaje kwenye eneo kama hilo?
Cha kupima. Messi anasema cha kupima alikuwa na picha yake ndogo ya passport size. Alikuwa anazurura nayo katika wallet yake. Alafu mbaya zaidi ni kwamba cha kupima wewe ameandika namba ya simu ya Messi nyuma ya ile picha.
Da. Jamaa na usela wa kizamani kweli. Sasa Messi ameeleza huo ukweli kwa polisi?
Ameeleza ukweli wote. Ila si unajua polisi walivyokuwa wana dogo ndugu yangu. Bado anaendelea kumshikilia.
Na wajua vizuri sana polisi. Na kwa mazingira hayo ni lazima shemegi yangu wasote ndani mpaka cha kupima apatikane. Vipi kuhusu zamana?
Zamana imefungwa. Na wameendelea kumshikilia kiusalama ili jeshi la polisi liweze kufanya kazi yake barabara.
Da. Tujitahidi Messi asilale ndani leo. Sero sio pazuri. Nandi anajuana na mkuu wa kituo.
We, basi kama ni hivyo tena tuko naye na Nandi haraka iwezekanavyo.
Ya, nadhani tufanye hivyo.
Sikiliza Regina. Kuna kijana pale kwenye kampuni yangu.
Oh. Anaitwa nani?
Anaitwa Ben.
Ben?
AKA Green Snake. Ni kijana mkimya na mpole sana. Lakini karate na judo zimelala. Ni mzuri sana kutumia silaha.
Sasa unaona sasa Katembo? Yaani unapoteza muda wakati kumbe mtu yupo kufanya hiyo kazi. Sasa ni kiasi kwamba wewe umkutanishe Ben na Elvis, hata njiani akimkuta tu ampige risasi, biashara imeisha.
Sikiliza Regina. Endapo Isabella atajua kwamba wewe ndio umesababisha kifo cha Elvis, atakuchukia maisha yake yote. Hivyo basi atakuwa tayari kuwapa polisi ushirikiano wa kutosha wa kumkamata mtuhumiwa.
Okay. Nimekuelewa Katembo. Na hivyo naibariki hii kazi uifanye kama jinsi ulivyopanga. Sawa chifu?
Unakumbuka mara ya mwisho ni lini kuniita jina hilo chief? Unanikumbusha dhambi niliyotenda zamani. Naumia.
Kuna dhambi hapo? Kuna dhambi gani hapo? Wewe unafanya kazi, mimi nakulipa pesa. Kuna dhambi hapo? Si unafanya kazi mzee? Tafuta maisha.
Kaa tu, usijali. SP Mwasota yuko njiani.
Nandi.
Johnson, lazima tumalizane. Halafu utaongea na SP Mwasota kuhusu kumtoa mpenzi wako Messi kwa dhamana. Sasa leo naomba utimize ahadi yako. Halafu tutamsaidia Messi apate dhamana.
Sawa Nandi. Mimi nimekubali. Lakini wewe hauhisi hatari? Mpenzi wako Robi yuko hoteli hii ndio yuko hapo nje, upande wa baa.
Mimi sitojali Johnson. Hata kama siku moja akigundua.
Okay.
Naomba nikuulize swali please. Umeelewana naye nini SP Mwasota mpaka ameamua kushiriki jambo hili?
Ukiwa mtoto wa mjini lazima uwe na madanga ya kila aina. Ukipata majanga tu lazima wapigie.
Ah. Okay. Ina maana SP Mwasota ni bwana wako?
Sio bwana wangu, ni danga langu. Mimi namtumia yeye kimaslahi, kama hivi anavyotaka kumtoa Messi kwa dhamana.
Kwa hiyo kama nitatimiza hiko unachokitaka, wewe utanihakikishia nini juu ya Messi?
Okay, kesho uende na barua mbili za wadhamini. Jambo la pili, tafuta picha cha kupima. Bas, Messi atafutiwa kesi.
Nitaamini vipi hayo unayosema?
Only you, wengine nitawaongopea. Ni wewe tu, moyo umekuridhia, na tule kiapo Torati Biblia, tuishi wote mpaka mwisho wa dunia.
Hii inaitwa win-win situation.
Penzi mazuri kama hewa angani iendayo.
Johnson, sidhani kama itakuchukua muda kufanya maamuzi ya kiume.
Na siwezi, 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 siwezi kutamani mwingine.
Ah ah. Nandi, no. Mimi sitaki unipige picha. Mimi sitaki unipige picha bwana. Nandi. Ah.
Unajua Sikitu, mimi siku zote nimekuwa na kuamini sana, hasa ile kauli uliyosema kwamba umalaya huwa ni asili ya mtu binafsi.
Ndio hivyo Robi. Unaweza kukuta mtu anafanya kazi katika mazingira kama haya yetu, lakini kama hana tabia hiyo hawezi kujirahisisha tu kwa wateja.
Ni kweli, nimewahi kusikia kwamba mwanamke anaweza kuwa malaya